Mwezi, utaona wanaokwenda kwenye mwezi wanaruka kama wako juu ya anga. Ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu simaku yake ataitukua, yauma takunu aljibalu kalahnil manfush, simaku yake ataitukua. Utaliona yale majiwe mnaoketi keti yale mnaojidaidai nayo, unaketi chini yake yale pale Mwanza kwa kina shekhe letu hawa wanapoketi chini ya majiwe, mjitayarishe siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataitukua simaku yake, yale majiwe yatakuwa kama pamba yanaruka.
Pale Mwanza pale
Utaliona jabali hilo linakuja linaruka, liko juu juu, hilo linatembea. Sasa bahati yako utapigwa nalo, litakuangukia. Utaiona mida basi inatembea juu juu ya anga. Ni ndege? Si ndege. Yote ni rahma ya nani? Yote ni rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujipinde sana katika kujifunga masombo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya mwisho, usijidai. Kuna kisa kimoja cha kutekesha. Kuna mmoja alikuwa ni mtu apenda sana kuswali, na ni mtu ale yurauna nasa, wapenda sana kujionesha mbele ya watu. Kazi yao wapenda kujionesha kwa yeye ndio swala kubwa, yeye ndio anayeswali zile swala za maswahaba zote ameteremshiwa yeye.
kujionyesha
Basi yuwaswali, kuna jamaa wako kando pale, jamaa wakaanza kumsifu, akamwambia bwana, huyu jamaa yuwaswali sana huyu. Huyu jamaa onesha swala yake kama Saidina Abubakar. Huyu jamaa watu wakamsifu, huyu jamaa kila mtu akamsifu, angalieni hatetemeki, yuwasoma vizuri, yuwafanya nini, yeye yuwasikiza tu. Na yeye kila kisifiwa lile jito linafanya nini?
na vile.
Nafura. Kumbe mimi naswali, kumbe swala yangu sio sawa. Kila kisifiwa, kila kisifiwa. Alizungusha uso akamwambia, jamaa, sikuswali tu, hata kufunga pia leo nimefunga bwana. Nyinyi mnanisifu na kuswali na kufunga pia leo nimefanya nini? Nimefunga. Hiyo ni ria. Inshallah Mwenyezi Mungu aziondoshe amali zetu na ria.
Amin.
Tufanye amali ni khalisan liwajhi llahi, tufanye amali ni kutakasa kwa dhati ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni ndugu zenu, tajiarafisha wenyewe nafikiri. Ni ndugu zenu wa kutoka Kenya. Kenya sana inajulikana ni Mombasa, lakini sisi hatutoki Mombasa, tumepita Mombasa. Sisi twatoka Mambrui. Baada ya Mombasa, ikiwa unaenda upande wa pwani,